Haya, sasa twende tukatazame ligi ile ya taifa yani NSL ambapo Clinton Kinanga, Peter Kariuki na Samuel Githire wote walipachika mabao na kuisaidia timu ile ya Police kuandikisha ushindi wa mabao 3-0 katika mechi yao ya kwanza iliyogaragazwa dimba hili la taifa yani NSL. Mechi hiyo iligaragazwa katika uga ule wa Ruaraka hapa jijini Nairobi. Yeba, kama kwako limesota basi, anasema kama kwangu limesota kwako litazama. Maneno yashaanza hapa, michambo, mashabiki wa Arsenal, wa Manchester United wameanza utiriri wao, na mimi nitakuwa nasoma jumbe zao, lakini kwanza turegee pale pale katika ligi za hapa nchini Kenya, ligi ya taifa NSL, matokeo kama alivyo kwa weekend hii, mambo nayo yalikuwa kuntu kuntu. Kisumu All Stars walivuna ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Migori Youth, timu ya Migori Youth ambayo msimu huu walikuwa wanapania kushinda hili taji wakiwa na wachezaji chipukizi, wachezaji wazuri. Abdi Aziz yule mkufunzi wa mwenyekiti wao anasema kwamba hii kupigwa katika mechi ya kwanza wala isiwatie jeke jeke la roho, watarejea vizuri. Mechi ya kwanza yao iliahirishwa, kwa hivyo wenzao wamepiga mechi mbili mbili, wao Migori Youth mechi moja, na bado anasema ni kuteleza tu. Silibwet hatari, fire moto. Silibwet FC, Soy United pamoja na Mwatate United ni timu ambazo zimetoka daraja la kwanza na kufuzu katika ligi ya NSL. Silibwet wamekuja kwa ubaya. Mechi ya kwanza walipoteza, ya pili wameshindilia mtu mabao 3-2. Murang'a Seal, timu ambayo iko hapa Thika, Murang'a, sehemu za Murang'a, na pia wanajipanga, wana fedha, wamejipanga vizuri katika kuhakikisha timu hii inafanya vizuri. Ilikuwa ni debi la wale vizito, wanataka kuoneshana nani kidume cha mji, lakini hata hivyo ushindi ukienda kwa Silibwet FC. Mwatate United dhidi ya Soy United. Hasa hawa ni mandugu akipigana, wewe chukua jembe ukalime bwana, kwa sababu ni timu ambazo ni marafiki wakubwa, wameingia pamoja ligi ya NSL, alafu weekend hiyo wamekutana kule Kakamega na matokeo yake nafikiri wamecheza kirafiki hawa, sare ya mabao 2-2. Tulikuwa tunatarajia lazima mmoja atashindwa, yani kama debi lile la kirafiki. Naam, na katika mechi za siku ya Jumamosi, Talanta FC walimsugua Chemelil Sugar mabao 3-0, huku Modern Coast nao wakipandishwa gari na Fortune Sacco hawa washirika kwa mabao 2-1, alafu Vihiga Bullets nao wakipakatwa kwa kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Sony Sugar. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika ligi ya taifa. Naam, na katika ligi ya kinadada, ligi kuu ya soka nchini iliyoanza rasmi weekend hii, timu ya wanawake ya Ulinzi Starlets imeandikisha ushindi wake wa kwanza msimu huu wa magoli 3-1 dhidi ya Kayole Starlets katika mechi ya ligi kuu ya wanawake iliyogaragazwa ule uga wa Stima hapa jijini Nairobi. Kwingineko nako, Kibera Girls Soka imelaza Mathare magoli 2 bila jibu, huku Kisumu All Stars ikirindima Oserian mabao 3-1. Tazama.
Strikers wangu wajachangamka venye inafaa. Then defense line yangu ukiangalia venye imekuwa, tumekuwa na problem kubwa pia pande ya defense. Unaangalia tumefungwa na mtu mmoja ana break defense, so hiyo ndo tunaenda kuwakia. Pia speed ya wachezaji hiyo pia tunaenda kuwakia.
Nimefurahia sana, bear in mind that tulipata red card dakika 15, so kucheza tukiwa less hizo 75 minutes then kumanage kuget a win ya 3-1, hiyo ni kitu nafurahia sana.
Naam, na katika ligi ile ile ya kina dada wale timu ya Thika Queens ama mabingwa wale waliingia katika raundi ya pili ya mechi hiyo baada ya kumtandika Gaspo tena kwenye mechi hiyo walipata ushindi, na hata hivyo kuna mechi kadhaa pia ziligaragazwa kama tutaweza kwenda kutazama katika viwanja tofauti, moja ikiwa ni ule uga wa utalii, pia kulikuwa na mechi kadhaa ziligaragazwa hapo. Kinyaunyau kikiacha pweza, mlitaka mambo, je mtayaweza? Ewe Mola tupe subira, manake tunafedheheka.